Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa basi tuanzie pale Palestina ambapo tunaambia kwamba nchi hiyo imelaani vikali kura ya turufu ya Marekani kuhusu Gaza. Wanasema hata hivyo, ujumbe maalum wa Marekani kuhusu Mashariki ya Kati kukutana na waziri mkuu wa Israeli siku ya Alhamisi katika juhudi za kusitisha vita huko Gaza pamoja na Lebanoni. Mamlaka ya Palestina imesema kwamba hatua ya Marekani kuzuia azimio katika Baraza la Umoja wa Mataifa inaipa Israeli ujasiri wa kuendelea na uhalifu wake huko Gaza pamoja na Lebanoni. Ni kwa mara ya nne sasa Marekani inatumia kura yake ya turufu kupinga azimio la kusitishwa mapigano pale Gaza, wamesema viongozi katika mamlaka ya Palestina. Marekani ndio ni mwanachama pekee katika Baraza la Usalama ambaye alipiga kura ya kupinga azimio hilo. Wanachama wengine 14 wakiwemo washirika wa Marekani ambao ni Uingereza pamoja na Ufaransa waliunga mkono rasimu hiyo. Mwakilishi wa Marekani amekosoa rasimu ya azimio hilo la kutounga mkono usitishwaji wa mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka wa Israeli. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Fu Congyi alikosoa vikali kabisa kura ya turufu ya Marekani. Kura ya turufu ni jukumu, sio fursa na sio kitu ambacho wanaweza kutumia bila kuwajibika kulinda wale ambao wanaitwa washirika. Wanasema. Lakini katika upande wake balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa alitaja azimio hilo ambalo limependekezwa kuwa ni usaliti mkubwa. Wanasema wakati huo huo ujumbe wa Marekani ambaye anayehusika na kusuluhisha usitishaji wa mapigano katika vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah Amos anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kiongozi huyo aliwasili Israeli siku ya jana jioni kufanya mazungumzo na waziri wa masuala ya mkakati wa Israeli Ron Dermer kabla ya ziara yake huko Israeli. Wanakwambia mjumbe huyo wa Marekani alikuwa nchini Lebanoni, Beirut pale. Huku hayo yakijiri, wanamgambo 68 ambao wanaungwa mkono na Irani wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli katika mji wa Palestine nchini Syria. Shirika la uchunguzi la vita la Syria limesema kwamba waliouawa katika mashambulizi hayo siku jana ni pamoja na wapiganaji takriban 42 kutoka katika makundi ya Syria ambayo yanaunga mkono Irani, wapiganaji takriban 26 wa kigeni, wengi wao kutoka katika vuguvugu la Iraki, pamoja na wanne kutoka katika kundi la waasi la Hezbollah. Duru za hospitali huko katika ukanda wa Gaza pia zimesema kuwa makumi ya watu wameuawa au hawajulikani walipo kabisa baada ya mashambulizi ya Israeli katika eneo hilo usiku wa kuamkia leo hii. Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas huko Gaza imesema kwamba idadi ya vifo katika ukanda huo inakaribia takribani watu 44,000 sasa kutoka tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller alisema kwamba Israeli imefanikiwa baadhi ya malengo muhimu katika mapambano yake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni na kwamba mwisho wa vita unakaribia sasa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia kundi hilo la Hezbollah limesema kwamba lenyewe haliwezi kuweka masharti ya kusitisha vita. Kiongozi wa kundi la Hezbollah Kasim amesema kwamba Israeli haiwezi kuweka masharti ya kusitisha mapigano nchini Lebanoni, huku mjumbe wa Marekani Amos akielekea nchini Israeli. Wanasema kiongozi huyo wa Hezbollah Kasim amesema kwamba Israeli haiwezi kuweka masharti ya kusitisha mapigano nchini Lebanoni, huku ujumbe wa Marekani ukielekea Israeli kujaribu kusuluhisha vita hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema kwamba makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano lazima ihakikishe Israeli inaendelea kuwa na uhuru wa kuchukua hatua dhidi ya Hezbollah. Kiongozi huyo akiwa Beirut alisema kwamba vita ambavyo vimeshika kasi kabisa tangu mwishoni mwa mwezi wa Septemba vinaweza kufikia mwisho, huku akisisitiza haja ya kusitisha mashambulizi ili kulinda mamlaka ya Lebanoni na kuwasaidia wakimbizi kurejea makwao. Vita vya Israeli vimesababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, huku Lebanoni pamoja na Syria pia zikiathiriwa na mashambulizi ya Israeli dhidi ya ngome za Hezbollah. Mpenzi mtazamaji, Tutoke kidogo Mashariki ya Kati twende tukaangalie kinachoendelea pale Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imemshtaki bilionea wa kampuni ya India ya Adani. Bilionea na mwenyekiti wa kundi la makampuni ya India ya Adani Group anafahamika kwa jina la Gautam Adani, ambaye ni mmoja wa matajiri duniani, amefunguliwa mashtaka katika jiji la New York, Marekani kuhusiana na tuhuma za rushwa ya dola bilioni 265. Mamlaka ya Marekani imesema tajiri huyo anashtakiwa na wengine saba akiwemo mpwa wake Sagar Adani. Wanakuambia kwamba walitoa rushwa kwa maafisa wa serikali wa India ili kupata mkataba ambao ungeingiza faida ya zaidi ya dola bilioni 2 katika kipindi cha zaidi ya miaka 20 na kuendeleza mradi mkubwa wa nishati ya umeme pamoja na jua nchini India. Rekodi za mahakama zimeonyesha kwamba jaji ametoa waranti ya kukamatwa kwa Adani pamoja na mpwa wake Sugar, na waendesha mashtaka wanapanga kutoa waranti hiyo kwa vyombo vya usalama vya kimataifa. Hakuna mshtakiwa hata mmoja ambaye amekamatwa, kulingana na msemaji wa mwanasheria wa Marekani Gautam Adani anaaminika kuwa nchini India. Waendesha mashtaka pia wamesema familia hiyo ya Adani pamoja na mkurugenzi mtendaji wa zamani katika kampuni ya Adani Green Energy wanaosema kwamba walikusanya zaidi ya dola bilioni 3 za mikopo ya hati fungani na kuficha ufisadi wao ambao unatokana na kukopesha wawekezaji. Adani mwenye umri wa miaka 62 anatajwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 69.8 kulingana na jarida la Forbes. Yeye ni mmoja wa mabilionea wachache ambao wanashtakiwa nchini Marekani kwa makosa ya jinai. Kampuni ya Adani inachunguzwa pia na bunge nchini Kenya, ambapo imeripotiwa kupewa kandarasi ya kuendesha taasisi muhimu nchini humo pasina kufuata taratibu za zabuni. Wanasema hata hivyo, kampuni hiyo imesisitiza kuwa inafuata sheria na imeahidi kupinga mashtaka hayo kwa njia za kisheria. Adani alizaliwa Kabres katika jimbo la Gujarati katika familia ya watu wenye tabaka la kati, lakini aliacha shule akiwa na umri wa miaka 16 na kuhamia katika mji mkuu wa kibiashara wa Mumbai na kutafuta kazi katika biashara ya vitu vyenye faida kubwa katika jiji hilo. Baada ya muda mfupi katika biashara ya kaka yake ya plastiki, alizindua kampuni kubwa ya familia chini ya jina lake mnamo mwaka 1988 akijielekeza katika biashara ya mauzo ya nje. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Moscow pale imesema kwamba imempatia Trump ardhi kwa ajili ya vituo vya kuwafukuza wahamiaji. Mamlaka ya Texas imesema kwamba iko tayari kumpatia rais mteule Donald Trump ekari takribani 1400 katika mpaka wa Marekani pamoja na Mexico ili kujenga vituo vya kuwazuia wahamiaji wasio na vibali. Katika barua katika ofisi ya rais ya ardhi ya Texas imesema kwamba ardhi hiyo inaweza kutumika kujenga maeneo kwa ajili ya kushughulikia, kuwaweka vizuizini na kuratibu uhamisho wa watu wengi zaidi na wahalifu katika historia ya taifa hilo. Trump aliahidi mara kwa mara kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji wasio na vibali na kutumia jeshi la kitaifa kusaidia kutekeleza hayo.